Shangwe na vigelegele. Pigia Bwana makofi tena. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Yesu ni Mwokozi jioni ya leo. Yawe, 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 Yesu ni Bwana. Yawe, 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 Yesu ni Bwana. Yawe, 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 Yawe. Who has the final say?
Jehovah has the final say.
I say, who has the final say?
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
He turns my life around.
Hey, hey.
He makes a way where there seems no way.
Jehovah,
Jehovah has the final say.
I say, who is the King of Kings?
Jehovah is the King of Kings.
I say, who is the Lord of Lords?
Jehovah is the Lord of Lords.
Jehovah turns my life around.
Turns my life around.
Hey, hey.
He makes a way where there seems no way.
Jehovah,
Jehovah has the final say.
turn your life around. Zungukia maisha yako tu. Ati Jehovah turns my living around. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, mwamba, eh. Mwamba, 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 mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, Yesu. Na wazee wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na wamama wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba Yesu, Yesu ndiye, Yesu ndiye, oh Yesu ndiye.
Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, Na vijana wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Mwamba, mwamba,
Mwamba Yesu,
mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Ni mambo sawa sawa, ni mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa,
Mambo sawa sawa,
mambo sawa, Yesu
sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Mambo sawa,
mambo sawa sawa,
mambo sawa,
mambo sawa sawa.
Huyu Yesu
Akiwa enzini,
Very better. Things are very better. When the Lord is on the cross, things are very better. Things are very better. Things are very better. Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Yesu.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Mambo sawa sawa.
Mambo sawa.
Sawa sawa.
Yesu.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ai.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Ngai, Ngai.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Wambarario, wambarario,
Wambarario wĩ wa magegania.
Ngai.
Wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania.
Urogocwo, urogocwo,
Ũrogocwo wĩ wa magegania.
Ngai, Ngai.
Ũrogocwo, ũrogocwo, ũrogocwo wĩ wa magegania.
Masaika Yesu, kachira kajenga. Kachira kajenga. Hallelujah, kachira kajenga. Hallelujah, kachira kajenga. Hallelujah, kachira kajenga. Hallelujah. Masaika Yesu, kachira kajenga. Hallelujah. Hallelujah. Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko.
Yesu mulaiko.
Masaika Yesu, kachira kajenga.
Masaika Yesu.
Tingisha mabega kwa Bwana.
Hallelujah.
Kachira kajenga. Hallelujah, kachira kajenga. Yesu, Yesu,
Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko.
Yesu mulaiko.
Masaika Yesu, kachira kajenga.
Masaika Yesu,
Hallelujah, kachira kajenga. Hallelujah, kachira. Hallelujah, kachira kajenga. Hallelujah, kachira kajenga. Hallelujah, kachira kajenga. Hallelujah, kachira. 1, 2, 3, 4. Jesus.
Amen. Jesus is a mighty God.
He's a mighty God. Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Hey, Jesus is a mighty God.
He's a mighty God.
Everybody bow before him.
He's a mighty
Hey, everybody bow before him.
He's a mighty
Oh, Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Oh, Jesus is a mighty God.
He's a mighty
Hey, everybody bow before him.
He's a mighty
Hey, everybody bow before him.
He's a mighty
Oh, Yesu ndiye mfalme mkuu.
Ndiye mfalme.
Oh, Yesu ndiye mfalme mkuu.
Ndiye mfalme.
Kila kiumbe kinamuabudu.
Ndiye mfalme.
Kila kiumbe kinamuabudu.
Ndiye mfalme.
Oh, Yesu ndiye mfalme mkuu.
Ndiye mfalme.
Oh, Yesu ndiye mfalme mkuu.
Ndiye mfalme.
Kila kiumbe kinamuabudu.
Ndiye mfalme.
Tena kanisa linamuabudu.
Ndiye mfalme.
Tena wazee wanamuabudu.
Ndiye mfalme.
Yesu ndiye mfalme mkuu.
Ndiye mfalme.
Oh, Yesu ndiye mfalme mkuu.
Ndiye mfalme.
Tena wamama wanamuabudu.
Ndiye mfalme.
Tena wamama wanamuabudu.
Ndiye mfalme.
Yesu ndiye baba mkuu.
Ndiye mfalme.
Yesu ndiye mfalme mkuu.
Ndiye mfalme.
Tena Sote tunamuinua. Nasi sote tunamuinua. Yesu ndiye mfalme mkuu. Yesu ndiye mfalme mkuu. Watu wote wanamuabudu. Watu wote wanamuabudu. Watu wote wanamuabudu.
Hallelujah.
Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Nataka tu upate kiti chako kizuri cha baraka ili tuweze kuendelea na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tu kwa nafasi hii wacha nipatie wale wa si ndio? So kwa heshima hii ambayo tukisimama tupigie Bwana makofi mtumishi wa Mungu akuja. Tukialika mtumishi wa Mungu ambaye ametuletea neno la Mungu. Nataka afike hapa kwa madhabahu. Amen. God bless you. Maybe anasema mama mtakaa ama
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Jioni ya leo nimeokoka, ni Bwana, na ujumbe wa leo ambayo Mungu amenisaidia kunipa, tuinue imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, ninasimama hapa mbele zenu, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninataka niwapatie ushuhuda mmoja ambayo ni neno ambalo nilikutana nalo jana, na maneno nitakayoongea katika madhabahu haya, ninaamini kwamba Roho Mtakatifu ataipiga muhuri. Siku ya jana tulikuwa pale makaburini tukizika mtoto ambaye alizaliwa na hakusurvive. Na katika hali hiyo, baada ya mazishi yale, kukatokea vijana wawili wamevaa shati ambazo za mtu alizikwa juzi. Na mtu mmoja, mzee mmoja akashangaa akauliza, kwa nini wale watoto vijana wawili wako hapa makaburini na wamevaa t-shirt za mtu ambaye amezikwa juzi, tuseme jana? Mtu mmoja akawa mjasiri akawauliza, vijana mnataka nini? Wale vijana wawili wakamwambia, tumekuja kumpa kaka yetu maji, maana anasema anasikia kiu sana. Umezika jana, leo mmekuja kumpa maji anywe. Kabla hatujatoka kukaingia wengine watatu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nina ujumbe mfupi, sijui dakika ngapi? 15. Asante, nitazitumia vizuri maana hazitoshi. Katika Biblia zetu, katika kitabu cha Kutoka tutasoma 8, Exodus 8. Na katika habari zilizoko mahali pale ni habari ambazo zinaleta mashindano ya mtu wa Mungu na miujiza ya Mungu na mambo ya dunia hii. Ndio maana nikatangulia kukuambia ujumbe wangu siku ya leo, inua imani yako. Maana katika mji tunaokaa ni mji ambao umejaa nguvu za Mungu na ni mji ambao umejaa pia nguvu za giza. Katika kitabu cha Kutoka tutasoma 8, tuanze mstari wa 16. Na katika ujumbe ambao Mungu alinisaidia kunipa, ninaamini kwamba siku ya leo baada yako kutoka katika madhabahu haya utainua imani yako, kwa sababu utajua kwamba katika nguvu za Mungu kuna ushindi mkubwa. 16 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako uyapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya ya Misri. Nao wakafanya.
Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo ikawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Na hao waganga nao wakafanya fimbo mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu, usiwasikize, vile vile kama Bwana alivyonena. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ambalo Mungu alinisaidia kunipa siku ya leo ni neno ambalo linakuhimiza wewe, ni neno ambalo linastahili urudishe mawazo yako nyuma, ujiulize katika mji huu ama katika nchi hii ninayokaa, kama mambo kama haya yanaweza tokea. Mungu anasema fanya haya na yanatokea. Kumbuka mapigo katika mapigo haya, kuanzia pigo la kwanza na muujiza wa kwanza ule wa Musa kuangusha fimbo ikawa nyoka, nao waganga na wachawi wa nchi ya Misri wakaangusha fimbo zao. Kwa hivyo mpendwa ulioko katika madhabahu haya usiku wa leo, ni vizuri uinue imani yako, kwa sababu mahali unapokaa ni katika mji ulio hatari kubwa. Ni mji uliojaa waganga, ni mji uliojaa wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunayoongea namna hii, wapendwa, katika magunzo zote za umeme wa mji wa Namanga, mabadiliko ya waganga na wachawi ni mengi kuliko ya crusade. Kwa hivyo ukiwa katika mji wa Namanga, kama hutainua imani yako iinuke juu katika mji huu, hakika wokovu utakushinda. Kwa nini vibandiko za waganga na wachawi katika mji wetu wa Namanga ziwe mingi kuliko vibandiko za crusade katika mji huu? Ziwe mingi kuliko matangazo yote ambayo yanatangazwa katika mji huu? Wakati Musa alipoangusha fimbo yake, Farao akawaita waganga na wachawi wa nchi ya Misri. Walipokuja na wao wakaangusha fimbo zao, na pia fimbo zao zikawa nyoka. Na mahali hapa tumefika, miujiza mingi ilifanyika, na baada ya muujiza wa Mungu kufanyika, waganga na wachawi waliinuka wakafanya miujiza yao. Lakini kuna mahali walifika wakamwambia Farao, nani mfalme, kama jinsi alivyokuwa anaheshimiwa siku hizo, mahali hapa kuna mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoinua imani zetu katika mji huu, hakika wokovu hautapatikana. Siku moja nikiwa katika maombi katika mji huu, wakati nilipookoka ndani ya kanisa hili, nikaota ndoto ambaye ilinisumbua sana. Nikaona sura ya mganga ikichungulia kwenye dirisha. Na wakati nilipomtuma ndugu akailete, akaogopa. Amwambie njoo upande huu, akaogopa. Kipindi hicho ni kipindi mchungaji alikuwa anakaa mahali hapo. Na baada ya ile ndoto mchungaji akahama hapo, akaja kukaa mahali hapo. Mambo ninayonena siku ya leo mpendwa, usipoinua imani yako katika mji huu, Bwana Yesu asifiwe. Mji tunaokaa hakika ni mji ambao hauna huruma, ni mji ambao una hatari kubwa, ni mji ambao unahitaji mtu ambaye ameokoka na wokovu wake ameushika vizuri. Si ni Biblia inatuambia Ufunuo 3, ninajua mahali unapokaa, hapo ndipo penye kiti Enzi cha shetani, lakini kwa sababu umenitumainia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea maneno mengi, ila siku ya leo mpendwa, wakati tulipokuwa tunasoma habari hizi, ni habari ambazo ukijirudisha nyuma ujiulize maswali, kwa nini ikawa hivi katika ulimwengu tunaokaa? Wapendwa, ni ulimwengu uliojaa mashindano, kama jinsi wewe mwenyewe unavyoona watu wakishindana. Wengine wanashindana kwenye marathon masaa mawili na wanaume wanawake wanashindana, lakini pale mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mic. Siseme ni shetani, hizi ni message zimeisha. Maana shetani hakuna mahali hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yanapotendeka kama haya, wengine wanachukua mizaha, wengine wanachukulia ni kawaida, lakini sisi tunaokaa katika mji huu wa mpakani, mji ambao umejaa watu wa kila aina, ni vizuri mpendwa uinue imani yako, maana katika mji huu mpendwa, ukipata mali network inageuzwa, inasema hakika mtu huyu lazima kuna mahali ametembea. Kwani Mungu tunayemwabudu hana mali. Siku moja mpendwa, nikawa katika roho, nikasema hakika katika mahali ninapotembea, nikiinua mkono wangu hivi, hakika wewe kama wewe uko kinyume na mimi, hautaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilisikia Mungu akiwa amenijaza nguvu za kipekee, na nikajua mahali hapa ni mahali ambapo nimekuwa nikiomba Mungu aniinue. Ila mchana wa leo, usiku wa leo, ninataka kukujulisha mpendwa, mimi ninazidi kumwaminia Mungu, maana nilisema wokovu huu niliookoka, Mungu nataka kusoma vazi ya Biblia kwenye kiganja yangu ya mkono. Mungu nataka katika mji ninayokaa, mambo ya kubabaishwa na mganga ama mchawi ama mtu aliyetembea kwa mganga, mimi nimekataa kwa jina la Yesu. Usiku mmoja nikaota ndoto, nikaona mama moja aliyeitanishwa na kanisa hili akiwa ameingia katika boma ambayo imezingirwa na minyaa na kulikuwa na kageti kadogo. Nikajiuliza, mama huyu katika hii boma anaingia ni boma ya nani? Roho Mtakatifu akaniambia kwamba hii ni boma ya mganga. Nikatamani nimuone uso. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ndoto yangu yule mama nikamuona mpaka magoti, na hiyo miguu nikajaribu kupeleleza ni ya nani katika kanisa la Redeemed Gospel Church. Bwana Yesu asifiwe. Tuinue imani zetu tufike mahali Roho Mtakatifu akikuongelesha unamwambia ninataka nijue. Ukisoma kitabu cha Biblia katika Zaburi ya 25 mstari wa 14, Bwana Yesu asifiwe. Hutaweza kuyajua mambo ya kibingu ila usipotembea na Roho Mtakatifu. Ni vizuri mpendwa, maana mimi nimekuwa nikiambia watu, kuna watu ambao wamekuwa wakicheza na mambo ya wokovu ambao ni Wakikuyu, maana kwao waganga na wachawi ni kama waliisha. Sijasema waliisha, lakini watu wengine hawachezagi wakiokoka. Mtu akiokoka anaokoka kwa kumaanisha. Mtu akiokoka kila siku anataka kuongeza imani yake, anataka kukaa miguuni mwa Mungu, anataka kukaa akimuita Mungu kila wakati, maana yeye anajua mahali ametoka. Wewe mpendwa unayekaa katika mji huu, wewe unayesikia sauti yangu usiku wa leo, hakika usipoinua imani yako katika mji tunaokaa, ni mji walio hatari zaidi, mji ambao umejaa waganga, mji ambao umejaa mapepo, mji ambao unahitaji utembee jinsi mji unavyotaka. Siku ya leo mpendwa, unapotoka katika mji, unapotembea katika mji huu, Ningetamani mpendwa, wewe kama baba, siku moja uinuke kama saa 5 masaa haya ikielekea saa 6, tembea katika mji huu. Hakika utashangaa na hakika hutaamini yale utakayoona katika mji huu. Katika mji tunamokaa, wakati usiku unapoingia, usiku unakuwa kama mchana. Watu wanatembea mpaka majogoo inawika inawakuta barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa katika maisha ya kidunia, nikawa na marafiki wa mji huu, marafiki ambao wamegeuza maisha ya mwanadamu kuwa maisha ya mbuzi. Tukiwa ndani ya nyumba, tukaanza kujiuliza, nani huyu anayetumulika kwenye dirisha? Bwana Yesu asifiwe. Hatujafunga jicho, kumbe ni kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema umeamka mapema, lakini wengine wanasema sisi tumekesha. Hajakesha kanisani, wamekesha wapi? Wengine wamekesha katika maisha ya anasa, wengine wamekesha katika boma za waganga na wachawi. Maana katika hizo boma hakika utatembea mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi ningependa kusema usiku wa leo, lakini kwa sababu ya kuogopa watu wasianze kustuka stuka hata wanapolala usiku wa leo. Mpendwa, inua imani yako. Mpendwa, kanyanga vizuri mahali ulipo. Mpendwa, furahia wokovu wako usiku wa leo, maana tunaishi nyakati za hatari. Maana sisi tunaishi katika mji ulio hatari. Katika mji huu mimi nimeshuhudia kitoto kidogo kikiwa kimetolewa ngozi katika mji huu. Nimeshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Na mpendwa, katika madhabahu haya unayeona yamesimama mahali hapa, ukiomba vizuri kama jinsi Brother Julius alivyotangulia akasema, tunaomba tuombee kanisa letu, tukataane na mambo ya waganga na mambo ya uchawi. Mimi nafurahia usiku wa leo, maana mahali nimekanyanga ni mahali palipo salama. Madhabahu haya ni madhabahu yanayoongea, kwa sababu madhabahu haya yamejaribiwa, madhabahu haya yameendewa ili yakajaribiwe kuvunjwa, lakini ikashindikana. Mpendwa, katika mji tunaokaa, usipoinua imani yako, hakika mambo hayatakuendea vizuri. Wakati ninapomalizia, kama jinsi nilivyopewa dakika hizi, maana nikawaambia ni dakika chache, mimi mwenyewe ni ushuhuda kamili. Katika madhabahu haya nimetembea usiku na mchana, na mimi sitaki kukuambia chochote, lakini kile nilichoona, mpendwa, mengine nikikuambia utasema hakika ndugu huyu ni muongo. Roho Mtakatifu ni shahidi. Dada moja aliyeitanishwa na madhabahu.